Unakula mpaka unashiba kabisa, lakini dakika 45 baadaye uko tena jikoni kutafuta kitu kingine cha kula. Ukiona hali hiyo, ujue tatizo sio wewe, tatizo ni sahani yako. Maana yake ni kwamba mwili wako haukupata virutubisho vya kutosha, na hii hutokea pale unapokula wanga nyingi na sukari. Vyakula hivi hushibisha haraka, lakini hukuletea njaa baada ya muda mfupi. Sasa ili uondokane na changamoto hii, hakikisha kwenye kila mlo wako unapata protini ya kutosha kama nyama, samaki au mayai. Unapata mafuta mazuri kama parachichi, karanga au nazi, na pia vile vile unapata mboga mboga zenye nyuzi lishe kama sukuma wiki au brokoli. Vyakula hivi husaidia kushibisha kwa muda mrefu, kupunguza hamu ya kula mara kwa mara, pamoja na kudhibiti insulini yako. Kwa hiyo sahani yako ndiyo tiba yako. Usile kwa mazoea, kula kwa kuzingatia lishe kamili. Ningependa kusikia kutoka kwako kama umewahi kupata changamoto hii au huwa unapata changamoto hii ya kuhisi njaa muda mfupi baada ya kula, na nini unafanya ili kuidhibiti. Komenti hapa chini tujifunze pamoja. Lakini pia hakikisha una like na kushare video hii kwa mtu yoyote anayependa kuboresha au kuimarisha afya yake kama wewe. Na muhimu zaidi, usisahau kufollow ukurasa wangu wa Michael Diligi kwenye mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok. Na pia vile vile usisahau kufollow WhatsApp channel yangu ya Michael Diligi na kusubscribe YouTube channel yangu ya Michael Diligi kwa mafunzo mengi zaidi ya kiafya kama haya. Kumbuka, afya ni hazina, ithamini.